Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mfuatiliaji, leo ni siku ya Ijumaa katika juma la tano la Kwaresma. Eti Wayahudi sasa wamefikia kiwango cha kuokota mawe wakitaka kumpiga Bwana wetu Yesu Kristo kutokana na yale anayowafundisha na kuwaambia, kutokana na ukweli anaouzungumza. Wanaokota mawe, wanataka kumpiga. Maana yake kufikiria kumewashinda, kuelewa kumewashinda, wameifanya mioyo yao iwe migumu kiasi kwamba hawataki kuruhusu ukweli wowote upenye katika ufahamu wao. Sisi binadamu tuking'ang'ana na jambo, uking'ang'ana na kitu, unakuja kujikuta kwamba kile kitu kinafunga milango mingine yote ya fahamu. Ukishupaza shingo yako na ukasimamia msimamo fulani, ule msimamo unafunga uelewa mwingine na mambo mengine yote. Na hawa walifunga njia zao za kuelewa zote, wameshikilia kitu kimoja tu kwamba huyu hahitajiki. Sasa ndugu zangu wapendwa, hebu tujitahidi kuishi sasa kwa kuwa wasikivu, waelewa, ambao unaweza ukaelewa hili, ukalichukua hili, ukalifanya na hilo, alafu yote yanakaa ndani mwako na kisha ukafuata njia inayotakiwa. Hata hivyo hawakufaulu kumpiga mawe kwa sababu saa yake ilikuwa bado. Walihangaika tu, walibaki na machungu tu, wakabaki na maumivu mioyoni mwao, lakini Yesu aliendelea na safari yake kama kawaida hadi saa yake ilipofika na wakati wake ulipofika. Usihangaike unapokuja kuona mambo hayaingii, huyaelewi. Rudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, omba nguvu ya Roho Mtakatifu, nawe utaelewa na maisha yako yataenda tena vyema, naye hataacha kukuongoza katika njia zako. Na kutakia baraka na neema za Mwenyezi Mungu.